Ya pwani, kwani tunaarifiwa kwamba wakulima katika kijiji cha Maji ya Chumvi katika kaunti ya Kwale wanakadiria hasara kubwa baada ya mazao yao shambani kuharibiwa na ndovu waliovamia kijiji hicho kwa zaidi ya wiki 2 sasa.
Wakazi hao wanataka shirika la huduma kwa wanyamapori KWS kuchukua hatua za dharura kuwaondoa ndovu hao. Niki Gitonga anaungana nasi hivi sasa kutoka Kwale. Hujambo Niki, je, wenyeji wamekadiria hasara ya kiasi gani?
Sijambo mwana Hamisi pamoja na Mashirima mkiwa hapo studio. Ni kwamba wakazi katika kijiji cha Maji ya Chumvi wanasema kwamba hakulaliki, hakushindiki na wala hakusomeki kutokana na kero la ndovu ambao wamewahangaisha kwa zaidi ya wiki mbili baada ya ndovu hao kuweza kutoka katika mbuga ya wanyamapori ya Tsavo na hadi kufika katika kijiji cha Maji ya Chumvi ambapo tayari mavuno yao yameweza kuharibiwa, kwani ndovu hao wameweza kufanya mazao ya wakulima katika eneo hili kama kitoweo. Na hii leo wakazi wako na hasira na uchungu mwingi, kwani wamekuwa wakihangaishwa na ndovu hawa usiku kucha, huku hata masomo ya watoto wao yakiwa ni balaa, kwani wengine basi wameshindwa kwenda shuleni kutokana na ndovu hao kuwahangaisha. Na pengine kuona tu wakazi hao wengine wamejawa tu na hasira, wengine wamejihami na mikuki na mishale. Leo walikuwa wako tayari kumalizana na ndovu wao kwa sababu wamesema kwamba uchumi wao umewekwa katika hatari kubwa kutokana na ndovu hawa. Lakini tayari maafisa wa idara ya wanyamapori tulipokuwa tukiandaa tu taarifa wameweza kufika katika eneo hili na tayari wameanza kuwafukuza ndovu hawa hadi katika mbuga ya Tsavo. Nataka tu kujiunga na baadhi ya wakazi watueleze mahangaisho waliopata na je ni uharibifu gani ambao waliweza kupata. Wacha nijiunge na Jona. Jona, leo naona kwa mmejihami na mikuki na mishale, kuna nini?
Nimekasirika sana.
Ngoja hebu hii weka kando kidogo.
Na siku ya leo nataka kuambia
Nitakushikia. Angalia kule.
watu wa idara ya ufugaji pamoja na serikali kwa jumla. Tumesinywa sana na hii hali ya wanyama, na tunajua wanyama wanaishi sehemu ya kwao, wana makazi yao, lakini ajabu leo sisi tunatoa makataa ya siku moja peke yake, hawa wafukuzwe warudi huko National Park, kwa sababu hatuogopi hao wanyama, bali tunaogopa serikali. Kama ni silaha za kuwafukuza, hata leo leo tuko nazo na tumekuja tuwatoe hapa, au sio? Silaha tunazo, hatunazo? Silaha tunazo, hatunazo? Kwa hivyo serikali pamoja na idara ya wanyama leo tunataka waitoe wanyama wao hapa hapa kwetu Maji ya Chumvi na Chengoni kwa jumla.
Pengine mmehangaishwa vipi na hawa, mmeharibiwa nini, mmetatizwa vipi shughuli zenu za kawaida?
Kwanza shughuli zetu za kawaida huko tunakofanyia, mashamba yetu yameharibiwa. Sisi ni wakataji wa makaa, hakuingiki kule. Maji yetu yameharibiwa na wanyama, watoto wetu hata wasomi vizuri, mahindi yameliwa, ng'ombe ukiwalisha kidogo tu unaokutana ndovu, wengine hata wanapotea. Hata mwingine saa hii tunataka kusema hivi, wildlife wakija huwa kazi yao ni kupiga baruti na hao kuwafukuza. Tukiingia hapo vichaka vya karibu karibu, hawawapeleki huko mbali. Tunataka wapelekwe National Park kwa sababu ni kidogo tu, alafu ndio hawa leo hata tumeona wanaenda hapo porini, hata tumeshuhudia wakipiga hizo baruti zao, lakini hazifai kitu kabisa.
Asante, wacha niongee na Gibson. Gibson, shida ni nini? Gibson, shida yaweka mishale mbali kidogo sije kanidunga,
Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa shida ya hawa wanyama ni kwamba kila siku wanaingia mashambani. Hata leo hii juzi nikipigiwa simu ni mama ananiambia mahindi yote imekwisha, na nikamwambia chukua jembe urudi nyumbani. Mahindi wamemaliza, migomba, kila kitu wamechukua. Sasa tufanye nini? Silaha ni hii. Na to speak the truth, hawa jamaa wa KWS ni wajeuri kuruka kiasi. Wanatambua wanyama wao, hawatambui mwanadamu. Sasa kama atakuja kwa shamba, alafu anakuuliza kuwa hapa ndio umelima. Hapo nimelima. Kama ni ekari 3, wanakuambia sasa ekari 3 peke yake inatoshea wapi? Mahindi bado iko chini, ni ya majani. Wanakuambia hizi ni majani, si mahindi. Na watu wanaangalia fata. Sasa watu hata wameshindwa la kufanya. Kuanzia saa 12 jioni mpaka asubuhi saa 12 hakuna kazi nyingine inafanyika. Sasa ni ndovu tu wanarandaranda mtaani. Kusema kweli.
Kwa hivyo mna hofu mtakufa na njaa maana mahindi yanaliwa.
Na hilo ndo liko, kwa sababu tulikuwa tuna expect mwezi wa 8 kutakuwa na angalau mavuno. Sasa hii kila kitu imefagiwa shambani. Sasa tutafanya nini? Hakuna kitu ya kufanya boss. Na hata mifugo msituni hatuwezi chunga.
Kama ng'ombe amepotea utatembea wapi na ndovu wako huko? Na hawa ndovu ni wakubwa, hata sijui wametoka sehemu gani. Kusema kweli bwana.
Haya, sawa. Wacha nizungumze na mwakilishi wadi alafu niongee na naibu kamishna wa kaunti ya Kwale. Naona amefika baada ya kusikia runinga Citizen iko hapa. Wacha tuzungumze na MCA, tueleze sasa mtachukua hatua gani? Maana naona serikali imesema kwamba tayari watafukuza ndovu hao wapeleke huko katika mbuga.
La kufanya leo hapa hatuna lingine, ni ndovu waende, sisi tubaki makwetu. Ile mbinu tumepea heshima watu wa serikali, hata DC yuko hapa, kwa sababu kutoka jana ilikuwa nimeopa ya ilani ya kwamba ndovu leo watatoka, na wakaona ni mzaha. Tuko hapa, hata mimi niko na silaha yangu. Leo ni ndovu wahame, aidha wawahamishe ama tuwahamishe sisi, na nataka kuhakikishia kwamba sisi hatutakuwa tukiteseka. Serikali ya kaunti tulitoa mbegu kwa wakulima kwa sababu tumechoka na mambo ya shida ya njaa. Tukatoa tingatinga ya bure ilimie wakulima. Sasa ndovu wamekuja wamefagia mazao yote, ekari zaidi ya 1000 za mashamba zimefagiliwa. Hili nalizungumza na hawa ndovu wakienda, tunaweka report zimewekwa tayari ofisi za chief. Hawa wananchi wakaweze kulipiwa mahindi yote ama mimea yote iliyoharibiwa. Hiyo ni hatua ya pili, lakini leo kazi hapa ni kutoa ndovu, Bwana Gitonga. Hakuna kazi ambayo tuko hapa. Mimi nimeacha leo ni siku ya bunge na niko hapa kuandamana na wananchi hata kama ni usiku. Na ndovu wakileta zegere tunadili na hao, silaha tuko nazo. Wakienda kwa upole sisi hatuna shida. Wakileta zegere hiyo tunakwambia kabisa.
Sawa mheshimiwa, pengine suluhu la kudumu ni gani kuhusiana na uhasama baina ya wanyama pori na wanadamu hasa katika maeneo haya ambapo kuna wanyama pori?
Silaha ya kudumu hapo, suluhu ambayo naona itasaidia hapa ni inaanzia mbali, Bwana Gitonga, na ni kwamba hawa watu wa KWS bado wanafikiria dunia ya mwaka wa 50, ya kwamba hizi sehemu bado hawa wanachora hii Kenya kwamba kuna corridor ati njia za wanyama, wakati sisi serikali ya county, serikali ya kitaifa, watu wanafanya maendeleo wakiongozwa na Vision 2030 ya kwamba sisi tunajenga viwanda. Sasa hii sehemu ambazo ni elephant corridors, sijui hawa wanasoma mtaala gani. Mimi naona mambo ya kupanga kufuga wanyamapori inahitaji mpango badala ya kwamba serikali ifikirie ya kwamba ni vipi watakuwa wakihifadhi. Na mimi huwa napinga kabisa kila siku ya kwamba wanachukua nusu nchi ya Kenya ati wanaita mbuga ya wanyama, watu wakibofyana Nairobi sehemu ndogo. Ni wakati sasa serikali ifikirie mbinu ya kutengeneza ufugaji wa wanyamapori badala kama vile nchi za Ulaya. Sehemu nataka niwahakikishie hii sehemu tumesimama, baada ya miaka 10 itakuwa ni viwanda port. Hao ndovu wake wakisema hapa ni elephant corridor watakuwa wakipita wapi? Kwa hivyo nafikiri KWS needs to wake up and to design their programs along Vision 2030.
Asante, wacha tumalize na naibu kamishna wa kaunti ya Kwale eneo la Kinango, Chalo Mkubwa, tueleze sasa, wananchi wako wanalia. Haya, ndovu sasa hawatakuwa ama wamewafukuza tu, wamewapiga piga risasi kidogo, alafu tena wamerudi.
Asante sana. Ningependa kusema hivi ya kwamba kwanza tunasema poleni sana kwa wakazi wa hapa kwa yale ambao wamepitia kwa huo muda wa wiki kama mbili, lakini nataka kusema ya kwamba serikali imechukua hiyo kilio na hatua imechukuliwa, na vile mumeona saa hii kidogo tumepata the local KWS staff at least wamewatoa hapa karibu na watu. Lakini leo naweza nikasema ya kwamba tutakuwa na major operation. Kuna ndege itakuja ya KWS isaidiane na askari wale wengine wa miguu wa kutembea, nayo ikiwa juu. At least naona leo tutakuwa na tutapata suluhisho. At least kwa leo tunaweza kuhakikishia wananchi ya kwamba ndovu leo watarudishwa kwao.
Kulikose. Sawa, wacha niongee tumalize. Pengine kulikosea wapi, mbona wakatoka kwenye mbuga?
Nafikiri wananchi kuna kitu hawajaelewa kidogo tu. Hii mvua ambayo inaendelea sehemu za Savu, mvua kidogo ilikuwa iko chini. Sasa ndovu kule chakula ni kidogo, ndio sababu unaona wanatoka wakija kutafuta lishe upande huu, na vile tunajua Ndovu ni mnyama, sio binadamu. Sasa yeye akiona mahali kuna green, anaona pia hiyo ni haki yake, ambayo ndio unaona inakuja inaleta sasa conflict katikati wao na wananchi. But nataka kuhakikishia kwamba leo ndovu, wananchi mfurahi, ndovu wanarudishwa kwao.
Haya, asanteni, asante sana mkubwa, sije wakakumeza hawa. Haya, umesikia kwamba sasa ndovu wataondolewa kwa sababu hata tumeona baadhi ya maafisa katika idara ya wanyamapori tayari wameweza kufika katika eneo hili na tayari wameanza kupiga piga marisasi kuweza kuwashtua ndovu hao ili weze kurudi katika mbuga ya wanyamapori ya Tsavo kuondolea mahangaisho ambayo wakazi wa maji ya chumvi wameweza kupitia kwa jumla ya wiki mbili, ambapo zaidi ya ekari 1000 ya mashamba ambayo wenyeji walikuwa wamepanda mahindi na mazao mbalimbali yameweza kuharibiwa na wanyama hao wa pori. Sina la ziada, narudi kwenu studio.